Hugo Ekitike, nobody was expecting kwamba ungekuja kuwa hivyo ulivyo. Hivi mnakumbuka dirisha la usajili lililopita wakati Hugo Ekitike anasajiliwa katika klabu ya Liverpool? Zilikuwa ni stori nyingi sana zinasambaa mtandaoni, huyu jamaa sio level za Liverpool. Liverpool wanasajilije striker wa sampuli hii kutoka sijui Frankfurt? Huyu mdogo sana bado hajafika level za Liverpool. By the way, wakapambana kumpata Alexander Isak na wakaweza kumpata, kila mtu akiamini kwamba Isak atakuwa bora kinoma kuliko Hugo Ekitike. Na football siku zote huwa inashangaza kwa kweli, kwa sababu ukiangalia Alexander Isak wakati anatoka Newcastle United alikuwa ni mtu wa moto kinoma noma, lakini mpaka sasa hivi bado hajaweza kuclick ile vizuri, yani sijamwona yule Isak wa Newcastle United. I don't know amekumbwa na nini, maybe ni uzoefu, lakini pia wachezaji labda aliokuwa anacheza nao before kule Newcastle United, maybe walikuwa wanamtengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuperform akiwa pale mbele, na amekuja amekutana na wachezaji wengine tofauti pale katika klabu ya Liverpool ambao hawawezi kufanya kama walivyokuwa wanafanya wachezaji wa Newcastle United. Sasa Hugo Ekitike this time around ni wa moto kinoma noma, yani even hata Liverpool wasipo perform vizuri, unamwona kabisa yule mjomba akiingia, kwanza anakutisha, unaona this is a bull striker, ni striker la maana kweli kweli, yani unaogopa hata golikipa akiwa golini akiona mikimbio ya Hugo Ekitike anashtuka, anasema da, ili striker hili likipata mpira itakuwaje? Leo anafanikiwa kufunga magoli mawili. Goli la kwanza akilifunga katika dakika ya kwanza kabisa ya mchezo, I think ni sekunde kadhaa, yaani ilikuwa ni goli la mapema zaidi kwenye mchezo wa Liverpool dhidi ya klabu ya Brighton. E bana, anafunga goli la kwanza dakika hiyo ya kwanza, lakini pia anafunga goli la pili katika dakika 60 ya mchezo. Anafanikiwa kuibeba Liverpool katika mchezo wa EPL, Liverpool versus Brighton. Hugo Ekitike ni tatizo lingine EPL, a bull striker, bonge moja striker.